E bana, good news ni kwamba msanii wa mziki wa dansi alimaarufu kama Makorokocho hapa mkoani Songwe ameamua kuokoka akiwa na mwenzake anaitwa Shaibu Mwala. Makorokocho anafahamika kama Frank Shitindi ambaye ni mwamba ambaye naweza kusema ni msanii wa dance, lakini pia ni msanii wa designing, ni designing ambaye hapa mkoani Songwe watu wanamfahamu hivyo na wanapenda kumuita Makorokocho kwa sababu ya uvaaji wake. Makorokocho sasa ilikuwa vipi, namna gani, vipi? Sasa njoo tushuhudie mpaka mwisho ni kitu gani ambacho kimehappen kanisa la TAG Sayuni Mahenje kwa mchungaji na askofu Jackson Mwanyesya. E bana, ilikuwa kubwa kuliko kubwa yenyewe. Hii ni Maputa TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu ziweze kukufikia kwa wakati.
Wananizidi kidogo kimo, sio neno, wao wanakuwa mimi nimeshakuwa. Kwa kweli ninayo furaha ujumbe wa asubuhi hii kwamba vijana hawa wawili, lakini kila mmoja na kinywa chake, wanasema sisi tumekuja tunataka kuokoka. Sasa nikasema kama kuna habari njema zaidi ya hiyo mimi sijaijua. Wao wanakuja kuokoka. Alafu nikashukuru kwamba ni vijana wetu hapa. Huyu ni Mwala. Leo hayupo na Mwala eh? Hayupo leo. Lakini ni mjukuu wa Mwala. Hivi hivi tu Mwala mnayemfahamu. Na hapa ni Shitindi. Sasa nina shida tena. Hapa ni Shitindi. Watoto wetu wa hapa hapa. Nikasema mmefanya vizuri kwa uamuzi huo. Sasa tumalize kazi yetu. Naomba sasa geukia kwangu. Piga magoti. Naomba maiki kama ipo. Wakati hawa wanaongozwa sala ya toba, ninapenda wewe pia unajiongoza.
Ee Yesu,
Mimi mwenye dhambi,
mimi mwenye dhambi,
naja mbele zako,
naja mbele zako,
naomba unisamehe
naomba unisamehe
dhambi zangu zote,
dhambi zangu zote,
naomba unioshe kwa damu yako,
naomba unioshe kwa damu yako,
naomba unifanyie moyo mpya
naomba unifanyie moyo mpya
uliotulia ndani yangu,
uliotulia ndani yangu, nikuishie wewe.
nikuishie wewe. Naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu
katika kitabu cha hukumu,
katika kitabu cha hukumu,
naomba uliandike jina langu
naomba uliandike jina langu
katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima, niwe wako tangu leo, nikuishie wewe,
niwe wako tangu leo, nikuishie wewe, nitii neno lako na kuishi kama unavyotaka.
nitii neno lako na kuishi kama unavyotaka.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Asante kuniokoa,
Asante kuniokoa, asante kunikubali.
asante kunikubali. Baba, ninakushukuru kwa fadhili na wema wako mwingi. Wewe ndiwe umefanya siku ya leo, na vijana hawa wako mbele zako na mbele za kanisa. Wao kwa vinywa vyao wanakiri, wanakuhitaji Mungu, na ya kwamba ukapate kufanya upya katika maisha yao. Nami nawaleta kwako mwamba, nawaleta kwako Yesu Kristo. Naomba uwafanyie upya na kufungua ukurasa wa maisha yao, wakaishi sawasawa na neno lako. Wewe ni Mungu. Asante kwa wokovu, asante kwa kuwakubali. Ninaamini Mungu upo katikati yetu sasa, na utaendelea kusema nao na wakakuishia wewe. Katika jina lako Yesu naomba, amen.